Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo imeweza kufika ambayo tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na mashindano yetu ambayo yanafanyika kila msimu na kila mwaka. Na mwaka huu 2026 nitaongea tu kwa ufupi kwa sababu leo sio siku sana ukajielezea sana, watu wanahitaji vitendo sasa hivi, ni vitu vya wazi. Kwanza naweza nikashukuru tumepata wadhamini, ila tumepata mdhamini mkuu ambaye kwa sasa atakuwa ni Nanasi Cargo, na tumeandaa mashindano ambayo yalikuwa bora zaidi. Mimi nadhani tuvipe muda vitaonekana kila kitu. Kwa msimu huu hapa ni KABWILI ya tofauti kwanza. KABWILI Cup ni ya tofauti sana. Kama unavyoona tuna wadhamini wakubwa zaidi kama Nanasi Cargo, Nanasi Group, tuna wadhamini ambao watahitaji kutafuta vipaji Bosa. Pia tuna mdhamini ambaye yeye anahusika na mambo ya furniture, anaitwa Kamondo Furniture. Kwa hiyo mimi nadhani ni msimu ambao kwanza wa kukuza vipaji, wachezaji kuonyesha, lakini kwetu sisi wenyewe ni msimu ambao sio wa kujifunza kwa sababu ni msimu wa sita huu. Kwa hiyo sio ni msimu wa kujifunza, ni msimu wa kuwaonyesha mashabiki hichi ambacho tumewaandalia kwa sasa. Si mashindano yetu ndani ya misimu yote ni bure, hamna kiingilio chochote kwa sababu mchezo ni furaha. Na kama upande wangu mimi nahangaika kuwatafuta masponsa ili tuweze kufanya kitu kizuri. Mimi naomba tu wachezaji wenzangu waweze kunipa support, nimewaletea kitu hichi ili tuweze kufurahia wote. Hadi zetu kwanza naweza nikasema mashindano yanashirikisha timu 16. Yanashirikisha timu 16 na mashindano yetu yatakuwa yamepangwa katika home and away. Yani michezo itakuwa ni minne mpaka unafika finali unakuwa ni mchezo wa tano. Kwa hiyo kutakuwa na michezo miwili ya home and away ambao raundi ya kwanza kuna watu watacheza mchezo wa kwanza na wa pili watarudiana. Kutakuwa na robo finali na nusu finali na finali. Na zawadi zetu za mashindano, bingwa atapata ng'ombe wawili na medali 20, kombe kubwa, na mshindi wa pili atapata mbuzi wawili na medali 20, na mshindi kuna mchezaji bora na zawadi za mfungaji bora. Mfungaji bora yeye atapata kiatu, kipa bora atapata gloves, mchezaji bora wa mashindano atapata kiatu na kiatu cha kombe. Kuna mchezaji chipukizi pia naye atapata kiatu. Kuna zawadi ya timu yenye nidhamu itapata mipira miwili, na kuna zawadi zingine ambazo mdhamini wetu mkuu yeye atakuja kuziweka wazi yeye kama yeye na Nanasi Cargo. Tunatarajia kwanza mashindano kutumia uwanja mmoja ambao utakuwa huu Tabata Twiga, na mashindano yataanza tarehe 18 mwezi wa pili 2026 katika uwanja huu wa Tabata Twiga. Kwa wale ambao wanatoka Ubungo, wanatoka Buguruni, unashuka Mwananchi, ukiulizia unaletwa. Kwa wale ambao wanapita Kimanga, wanatokea Segerea, wanakunja kuelekea Bima kuja Kimanga, ukiuliza pia nao utaelekezwa hadi hapa. Sisi tunawakaribisha watu wote mje kupata burudani, mje kufurahia na iwe Ramadhani yenye heri na yenye baraka kwetu. Hapana, kuna zawadi pia ya kipa bora. Mashindano yote lazima yawe na lazima uangalie kuna tuzo ya kipa bora ipo tumeweka, na kiukweli mimi sina timu yoyote. Mimi napenda burudani, natamani watu waje wafanye kazi, washindanie kitu. Nadhani itakuwa ndio wakati mwafaka kwa sasa.
Kwanza naitwa Caroline, ni director wa Nanasi Cargo na Nanasi Group, ambayo Nanasi Cargo inajishughulisha na kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, while Nanasi Group inajishughulisha na kuagizisha magari kwa ulipaji wa kidogo kidogo, kuwekeza yani kidogo kidogo mpaka unamiliki gari yako kutoka Japani. Na tumeamua kushirikiana na wenzetu KABWILI Cup kwa sababu tumeona kuna kitu ndani yao. Unajua ukishaona mtu ana juhudi, lazima na wao ili zile juhudi zake zizidi kukua lazima ummotivate. Unammotivate vipi? Ni kujumuika nao, kujua changamoto zao, kuweza kuzitatua ili waweze kusonga mbele.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.